Au hujui kama mimi nina mume? Hujui kama nina mume? Naanzaje kumsaliti mume wangu? Hebu usinichanganye.
Ah, Viola nisikize bana.
Nini?
Hizo dharau unazoniletea. Kama ulikuwa unajua una mume wako, kwani 10,000 10,000 zangu unakula nayo na mmeo? Kwani usimle mmeo kama kweli?
Si umenipa mwenyewe? Kwani nilikutuma? Si una yale ya kunipa kukataa? Si umenipa mwenyewe kwa mikono yako?
Ah, subiri, subiri.
Vipi bwana? Hebu niache.
Tutagombana kweli. Mimi nishakasirika ujue. Ina maana wewe ulikuwa unanitumia katika kipindi hiki kigumu.
Endelea.
Sasa hivi mshapata vikazi kazi unaniona mimi chizi, sio?
Sio kutumika tu. Kutumiana.
Ah, nisikilize sasa, nisikilize Viola.
Niache bwana.
Nisikilize basi. Alafu mbona unapiga kelele mwisho tufumwe hapa?
Hivi si unajua mimi ni mke wa mtu eh?
Tulia basi, kwanza tunaongea.
Nitulie basi. Mume wangu.
We. Bosi, mimi nimetani around kwa sababu moja kubwa.
Niambie.
Tulivyoenda hivi na ndugu yangu Rompa Bajaji, nikatani pale roundabout station nikarudi. Kasema hapana, no. Siwezi kuona ndugu yangu mzee mwenzangu naharibikiwa, mimi nipo na najua. Wakati Mwenyezi Mungu anaumba shetani, akaumba na malaika. Yaani aliumba moto, akaumba na maji. Moto ukiwaka unatulizwa na maji. Mimi nimekuja kama maji. Tumetoka hapa, umempa huyo kijana bajaji. Yule kijana mimi ndugu yangu. Ndugu yangu fika, toka ntoke. Na juzi tumetoka kuchanjana kwenye kitovu hapa, tumeunganisha damu. Tumeunganisha undugu. Kwa hiyo namjua sebleni, chumbani mpaka jikoni. Yule siyo dereva. Na ajui udereva. Yeye kwenye bajaji akikaa anajua kwenda mbele. Ajui kukata kona. Ajui kushika breki. Hata ungemuuliza saa zile abonyeze honi, asingeiona. Mimi ndo nimebonyeza honi saa zile. Sasa mimi kichwa nirudisha hapa. Najua wewe hiyo bajaji umewekeza, utakuwa na familia, una watoto au wazee kijijini. Kwa nini bajaji yako ife kwa kumpa mtu ambaye sio mlinzi na sio dereva? Nakupa hii. Juzi katoka kumuua mwanamke mjamzito. Kampiga kwenye mtaro, kichwa kimepasuka, tumbo limemwagika. Chini, mimi ndo nimemtoa mahabusu. Yule anatafuta kazi kwa kulazimisha, ni njaa, lakini udereva hana. Sasa baba, kama ukiniona mimi mnafiki, mbea, mdhambiki, nitakuja kukukuta. Sijaja hapa kwa ubaya, kama nilivyokuambia mwanzo, mimi ni malaika, nina maono. Hii bajaji ndani ya wiki usipopata simu bajaji imekufa, niite putahe, niko pale kijiweni, kamnyang'anye bajaji. Tena ikiwezekana leo mnyang'anye bajaji yako kabla haijafa. Vijana wako wengi wanataka bajaji. Naongea hivi kwa kuimprove. Alikuonyesha leseni? Uliona leseni yake?
Hapana.
Hamna dereva pale. Sasa kama hautaki kuniamini, subiri upokee mkangafu wa bajaji. Maana sio bajaji utarudi mkangafu. Vitu vinaning'inia hivi, taa zinaning'inia hivi. Mimi naondoka.
Sawa kijana, nimekuelewa.
Haya.
Mimi yule kijana namfahamu vizuri sana, ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Haya ambayo amekuja kukwambia hakuna hata moja hapo la ukweli. Na kuhusiana na kurejesha hiyo pikipiki ambayo imepokonywa na bosi wake, ilitokea tu ajali kama ajali nyingine, kwa sababu sisi ni binadamu na vile ni vyombo vya moto. Kwa hiyo sio kila siku unaweza ukafanya alafu ukapatia. Kuna siku unateleza, tatizo linatokea. Lakini kuhusiana sana la uaminifu, yule jamani mwaminifu na ana leseni kabisa ya bajaji. Kwa hiyo mimi nakuomba muamini kama ambavyo uliniamini mimi ukanikabidhi pikipiki yako na tumefanya kazi kwa uweledi mkubwa. Kwa hiyo hata yule mimi namjua vizuri, hatuweza kukuangusha katika hili. Achana na hayo maneno ambayo amekwambia yule jamaa.
Kama unayoyasema ni ya kweli, basi mwambie rafiki yako awe makini sana na rafiki yake, kwa sababu rafiki mzuri au rafiki mbaya, tuseme rafiki mbaya ni yule anayekunyima riziki. Sarungi, kuweni makini sana na huyu kijana.
Sawa, mimi nimekuelewa. Unajua siku zote sio kila binadamu anakutakia mema. Kuna wengine wapo ili mradi tu kukuharibia wewe usifanikiwe katika maisha yako. Kwa hiyo mimi nitaenda kuongea naye na nakuomba muamini, na atarejesha marejesho kama kawaida. Hakuna chochote ambacho kitatokezea.
Kwa hiyo shemeji, sasa hivi umeamua kunikazia, si ndio? Eh? Sasa hivi unaona sina maana kwa sababu ya kibajaji kile. Eh? Mwanzo tulikuwa tunaenda vizuri kabisa tushaidiana, sasa hivi unanikazia, unaniona mimi sasa hivi sina umuhimu, sina maana kwa sababu unajua mmeo kapata kibajaji, sasa hivi chochote kitu kinapatikana hapa ndani, si ndio? Ujiulize mimi natumia gharama kiasi gani? Mimi natumia gharama hizi kwa ajili yako. Mimi siwezi kutumia gharama kwa ajili ya mwanaume mwenzangu. Nafaidika nini? Mimi napata nini hapo? Eh? Nishatumia gharama nyingi. Hivi hizi gharama ninazotumia hapa mimi, nashindwa kumpa mwanamke huko nje akaja akalala ndani kwangu hata siku mbili. Nafanya hivyo vyote kwa ajili ya upendo wangu kwako.
Kwa hiyo shemeji, unafurahia maisha tunayoishi haya ya sisi kuombaomba kwako, kutusaidia saidia, eh? Unafurahia hayo maisha? Mume wangu mimi kupata bajaji kwako wewe imekuuma sana, si ndio? Sasa mume wangu amepata bajaji, kwa nini niendelee kufanya hichi ambacho wewe unataka nifanye? Siwezi kwa kweli shemeji, nampenda sana mume wangu. Kama imekuuma mume wangu kupata bajaji, iendelee tu kukuuma.
Aha. Sawa, mimi nimekuelewa. Shida si hiyo kazi anayofanya, si ndio? Shida si hicho kibajaji anachoendesha. Sawa.
Mume wangu wewe. Karibu.
Sawa.
Sasa tunaona mtu na shemeji yake mmekaa mnapiga story.
Yaani wewe acha tu, stori zimenoga.
Bwana, tunajiliwaza sisi, unajua baba yuko njiani huko, mchakalikaji mpambanaji anakuja.
Ah, naelewa. Vipi?
Shosho.
Ah, yani mzee shosho. Yaani nimekimbiza ile mbaya. Kwanza na kuanza tu wateja hivi. Yaani baraka kama hivi yani.
Ishara ishara. Sasa mimi siku ile bwana tulivyoenda kukagua chombo, mimi nikaona hii mashine. Nikasema hii bajaji mwanangu akipata hii lazima apate nayo maisha.
Yaani sikia nikwambie mwanangu. Umeona huu mwaka? Yaani lazima nijenge. Yaani nitapambana hatari yani.
Ah, alhamdulillah. Yaani mimi nikwambie na nyuni, hiki kitu ndio nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu muda wote. Upate kazi na mimi niwe na kazi, tunafanya maisha. Yaani sasa hivi mimi nataka nianze kukopa kwako, maana mimi hata kazi yangu sipati hela kama hii.
Hamna mwanangu, mimi siwezi kukukopesha. Yaani wewe ukitaka tu wewe niambie. Lakini hapa nina kibunda, yaani kuanzia leo tunakula kuku humu ndani.
Eh? Hey. Sasa
Ila sasa ufanye mchakato uoe sasa.
sawa, sijali bana. Mimi nilikuwa naogopa kukupa kadi kwa sababu najua nikikupa kadi ndugu yangu unaye na mchango itakuwaje sasa, lakini sasa hivi una maokoto, lazima nikualike.
Yaani wewe ukioa mimi ukumbi kwangu.
Sasa mimi hapa nilikuwa naongea na shemeji, natafuta kwa usingizi. Nilikuwa sipati usingizi, lakini ulivyoingia tu hapa nasikia kama nataka kusinzia sinzia. Sasa niache mimi nikalale kwanza.
Basi sawa. Bwana, na mimi ngoja kwanza nikaoge. Nafikiri tutaongea bwana.
Tasiliana mimi nipo.
Ah, poa poa.
Hivi ni kweli mimi naweza kufeli? Yaani mitego yangu yote inafeli mimi. Sitaki kukubali hili. Ngoja, ninajua cha kufanya. Haiwezekani mimi nitumie gharama zangu halafu mtu afanikiwe lengo lake. Natakiwa nifanikiwe mimi naipambania jambo langu. Subiri, nitajua cha kuwafanya hawa.
Sina kilevi kibaya, wendo pombe nileweshe.
Nivute kwako mpaka mchizi nitepete, nifunge kamba kwenye akili we niweke, cheki moyo unavodunda, sina time na vicheche. Tupige picha tuchafue kaunti zote, alonichita pate wivu kwa makopa ninogeshe. Tupande ndinga tufurahi siku zote, shoga zako macho juu hawapendi tuwe wote.